Masanja Television, we do gospel.
Katika uzinduzi wa dada yetu Tumaini Njole, moja kati ya exclusive interview ambayo naenda kudondoshea sasa hivi hapa ya kaka yetu mmoja hivi ambaye ametoa nyimbo yake ya kwanza inayoitwa Kizunguzungu Kimewapata, nyingine inayofanya vizuri sana inaitwa Huo Wema wa Mungu Umetuzunguka. Huyu hapa inawezekana labda hujawahi kumuona pia, nipo naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Salama, nimefurahi kuona.
Nashukuru sana.
Nimeona upo katika uzinduzi wa Tumaini Njole. Vipi, ni mwaliko au ni surprise uliyofanyia?
Sio surprise, amenikaribisha na ni kwa sababu pia ni mwimbaji mwenzangu, lazima nimtie moyo.
Niliposema huo wema wa Mungu umetuzunguka, yupo mtu ambaye labda hajaamini, ndio nipo naye mwenyewe original.
Ndio.
Piga verse kidogo tu mtu ajue.
Shetani na mama mkwe wake wanalia. Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Inatosha.
Inatosha sana. Hongera sana kwa nyimbo nzuri.
Nashukuru, nashukuru sana.
Wema wa Mungu umekuzunguka. Kwa nini ulianza na wema wa Mungu umekuzunguka? Tukianza na hapo.
Yeah, wema wa Mungu umenizunguka. Ule wimbo ni ufunuo, ni wimbo ambao niliupata katika hali ya ufunuo. Mungu aliachilia ufunuo, nikapata wimbo huo. Naposema ufunuo, huenda kwa mtu mwingine asielewe, lakini kwamba kwa sisi tunaoimba nyimbo za Injili, huwa Mungu anaweza akakupa kitu ambacho kwa kweli sio cha kawaida. Anakupa feeling ambazo sio feeling za kawaida. Kwa hiyo huo ndio mimi naona ni ufunuo ambao Mungu alinipatia, nikapata wimbo wa wema wa Mungu umenizunguka.
Baada ya wema umetuzunguka, maana ni umetuzunguka wema.
Ndio.
Ukaja na nyimbo nyingine Kizunguzungu Kimewapata.
Ndio.
Ilikuwaje tena Kizunguzungu Kimewapata?
Kuna watu ambao naweza nikasema kwamba wanapokuwa wanayaona mafanikio ya mtu mwingine, tuseme kabla yule mtu hajafanikiwa, huwa wanaona kama ni mtu ambaye hawezi kufanikiwa. Kwa mfano wewe mtangazaji au mtazamaji, kuna watu wanaweza wakawa na kuona na hali unayoipitia wakaona kama huwezi kutoka hapo na ukainuka kuwa mtu mkubwa zaidi. Sasa inapotokea Mungu akakubariki, wale waliokuwa na kuwazia mabaya wanashikwa na butwaa, wanashangaa, yani wanapata mshangao. Sasa mimi ile hali ya wao kushtuka na kushangaa kwamba hivi ni yule kweli, ndio nikaita kwamba hicho ni kizunguzungu kimewapata, kwa sababu hawakutegemea kwamba mimi Mungu atanitendea mambo haya aliyonitendea. Kwa hiyo kizunguzungu kimewapata.
Umeanza muda gani kuimba?
Nimeanza muda mrefu, tangu 2009.
2009. Rasmi nyimbo zako zimeanza kusikika kwa kasi sana ni muda gani?
Kuanzia hiyo hiyo elfu mbili na tuseme kuanzia 2011 hasa ndio imezunguka sikika sana hiyo Zunguka.
Unaonaje mapokezi ya uimbaji wako?
Yaani mimi namshukuru Mungu sana, mapokezi ni makubwa, na ukiangalia wimbo wa Zunguka mpaka sasa hivi unaponihoji wewe mtangazaji, ni kwamba huu wimbo una miaka 8, kwa sababu wimbo umetoka 2010 mwezi wa 11.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukihesabu kuanzia 2011 mpaka mwaka huu 2018, miaka 8 tayari.
Yeah.
Kwa hiyo miaka 8, wimbo ambao una miaka 8 lakini bado Zunguka ni wimbo ambao bado unapendwa. Watu kwenye maharusi ndio wimbo pendwa, ndio wimbo ambao wanautumia kwenye masherehe mbalimbali. Inaonyesha ni jinsi gani wimbo umekuwa na nguvu ya kipekee, nguvu ya Mungu.
Una nyimbo yoyote mpya?
Ya, na nyimbo mpya, nina hiyo nyimbo ya Ndivyo Ulivyo ambayo tayari iko kwenye mtandao, lakini pia nina nyimbo nyingine mpya ambayo sijaiweka kwenye mtandao, natarajia kuiweka hivi karibuni. Nayo pia ni nyimbo nzuri sana, nasema nimeweka tumaini kwa Mungu.
Tukirudi kwenye tukio lililotuleta leo hii, Tumaini anazindua albamu yake mpya. Umebahatika kusikiza nyimbo yake yote?
Ya, nimesikiliza, ana wimbo wake mkubwa sana ambao unaitwa Mungu Wetu Anaonekana. Ya, Mungu wetu anaonekana. Mungu alionekana kwenye kijiti kama alivyokuwa anaelezea kwenye wimbo kwamba Mungu alionekana kwenye kijiti wakati wa Musa. Musa akaona kijiti kinawaka moto. Kwa hiyo kuwaka kile kijiti kinawaka moto na hakiteketei. Yaani kinawaka tu moto mkubwa na hakiteketei. Kwa hiyo ni wimbo ambao umegusa sana watu, ni wimbo ambao unabariki sana. Ndio.
Umeoa?
Hiyo tena utu uzima au uzee kabisa.
Wengine nasema bado nipo nipo.
Hamna. Nimeoa.
Tayari familia kabisa.
Kabisa yani.
Okay, neno moja kwa mashabiki wanaokutazama sasa hivi. Wape neno moja ambalo litawabariki kwa kweli.
Mimi nitake tu kuambia kwamba Yaani watu wangu wa nguvu, msikose kutazama jamani, mwanzo mwisho, usiache kusubscribe Masanja Television, ndio mwanzo mwisho. Unajua, ngoja nikwambie mtazamaji, Masanja Television hii ni zaidi ya Injili. Yani unapoitazama Masanja Television, kwanza lazima usubscribe pale unapoingia tu subscribe, alafu ukisha subscribe pale unapotazama pia tia na comment kidogo pale, kwa sababu kuna vitu vinatupiwa vya maana kama hivi. Watumishi wa Mungu, tunakutakia baraka, pokea baraka, fanikiwa katika mipango yako, hatimaye ufanikiwe, niwe fanikiwe.
Hatari sana. Thanks kwa wale wote ambao mnaendelea kuitazama Masanja Television, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nyuma ya kamera Edward Ngese.
Masanja Television, we do gospel.